Akili, mambo vipi?
Mambo poa.
Goli 7 nyingi.
Sio nyingi, ni saizi yao. Ya, ni saizi yao kwa sababu Yanga ni timu ambayo inawazidi mbali kwa kila kitu, uwezo, uwekezaji, ubora, kila kitu tumewazidi. Kwa hata hizi saba ni chache sana. Ya.
Na nini ambacho kimewaponza? Umetazama game dakika zote?
Hakuna kilichowaponza bali ni saizi yao tu. Hakuna labda kwamba labda kuna makosa walioyafanya. Hapana, ndo kiwango chao, yani ndo saizi yao. Hawajaponzwa na chochote wala ndo, yani ndo saizi yao. Sema tuna niombe radhi kwa ushindi mwembamba kwa klabu ndogo kama hii tumeweza kupata goli 7. Ni sehemu ya kuwaomba wanayanga radhi kwa sababu hao itakiwa wale hata 15. Lakini sasa kwa kuwa ndo tukaona ni sehemu kama ya kufanya warm up kidogo, kwa hiyo ndo maana tukaona bora 7 zinawatosha tumalize.
Na mna muda mrefu sana Akili kufunga goli kama hizi nyingi nyingi. Nyinyi kwenye ligi mmekuwa mkifunga goli moja moja moja. Leo kufunga goli nyingi pengine kwa sababu ya timu na uwezo wake mdogo.
Ndo maana nimekuambia hii timu ya Tabora ni size, yani goli 7 ni size yao mzee, umenielewa? Yani haina hata haja ya kujisifu sana kwamba tume, lakini hizi 7 tunaweza tukaziweka kwenye pochi. Kuna timu ambayo inajinadi kwamba tutamfunga Yanga, nichague mimi, lakini hizi goli 7 ningelipendelea tuziweke kwenye pochi, pengine tunaweza kuja kuzioneshea kwa mtu fulani ambaye anajinadinadi huko mitaani kwamba labda ili achaguliwe sijui nini msimu huu, labda sijui nini, labda sisi tunataka tumfunge Yanga, uongozi wangu sijui nini. Lakini mwisho wa siku nikuhakikishie hakuna timu yoyote ambayo itakuja kuifunga Yanga, na tukiwa tumeshamfahamu na sasa hivi tumejua adui yetu ni nani, anayetafuta kupewa nafasi kutumia Yanga kwamba labda tatufunga, lakini ukweli ni kwamba hatutakubali na hakuna timu yoyote ambayo itakuja kujinadi mbele ya umma alafu tukubali tufungwe na hiyo timu, haitatokea. Na bahati mbaya zaidi, pengine kungekuwa na timu, kungekuwa na kiongozi mwingine ambaye angesubiri Yanga ipate migogoro ndo ajinadi kwamba ataifunga Yanga, lakini Yanga iko vizuri, viongozi wana ushirikiano, amani ipo, pesa zipo, wadhamini wapo, rais tunaye, hakuna wa kuifunga Yanga.
Asante Akili.
Nashukuru sana.